Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV bana, tumekutana na ndugu yetu mdau wa muziki kwenye Zombies Night. Tuko na Juma Lokole. Mimi napenda kumuitaga kakaangu kwa sababu mimi na yeye tumezaliwa tumbo hili moja la umbea. Yaani mimi na yeye ni dam dam, au unasemaje kaka?
Ah, kabisa kabisa.
Hatuwezi kutengana.
We mshakunaku. Wewe umezidi umbea.
Ha, lakini si vya kulisi vinazidi.
Ndio hivyo.
Tumetoka kwenye familia.
Hamna neno.
Sawa. Ndugu yangu, wewe ni mdau wa muziki, tumzungumzie Zombie kwanza. Unamuonaje na unamzungumziaje Estukizi?
Sikizi kazi nzuri anayoifanya, hit song nzuri anatoa, Mungu kampa kipaji kikubwa. Kwanza nafurahi kwa hiki ambacho anakifanya, asiishie tu kwa Dar es Salaam, azunguke Tanzania nzima, watu wanamhitaji, watu wanataka kumuona, watu wanataka kuona madini kama haya. Kwa hiyo ni kitu kizuri, nimpongeze. Anakuja, asilewe sifa, aendelee kufanya mazuri zaidi ya haya.
Okay. Okay. Na nakumbuka nimezungumza na Gigi akawa anasema Estukizi ukifanya naye kazi asilimia kubwa zinakuwa ni hit song, haziwi za kawaida kawaida. Unahisi kwenye mkono wa Zombie kuna nini labda mpaka vinakuwa vingi vyote ni hit song?
Akili, akili na ubunifu mzuri, umeelewa vizuri, akurupuki, anaupa muda,
Okay. Anakipa kichwa muda.
anakipa kichwa muda wa kupumzika na kufikiria mazuri zaidi. Ndiyo pesa anaitaka, lakini ili upate pesa lazima ufanye kitu kizuri. Kwa hiyo Estukizi anafikiria, anatengeneza, anaumba kitu kizuri, na leo tunamuona Estukizi ni mkubwa kuliko maproducer wote waliotangulia.
Unahisi kwa hao maproducer wengine wanakuwa wapi?
Hakuna aliyekwama, ni swala la muda. Huu wakati wa Estukizi amekuja kitofauti, amekuja kiujana zaidi, amejua Watanzania tunataka nini, umeelewa vizuri. Kwa hiyo hivyo ndio maana narudia tena, asilewe sifa, akomae, ubunifu uzidi na kuzidi na kuzidi.
Okay. Kaka, mimi nataka nikuulize hili la ndugu zetu hao watu wazima, watu wakubwa, Diamond pamoja na Alikiba. Umeyaona yale mapovu kwanza?
Vita ya biashara, pesa, tunaitafuta pesa.
Kwa kama tunatafuta pesa inafaa tutukanane namna ile, tuongeleane mbovu namna ile.
Hawatukanani, hawatukanani. Yale ni rasharasha za burudani. Kila mtu anatoa dukuduku lake. Ukijifanya unajua kuongea na mwenzio naye ajifanya anajua kuongea. Ndio tunapenda mambo kama yale, wa Mbeya tuendelee kuishi.
Lakini kwenye hili kuna baadhi ya watu wanasema kuwa Diamond ni mkorofi kwa sababu
Hapana, hapana. Unajua watu wengi wanamuona Diamond mkorofi. Diamond anaanzwa. Diamond alianza kuandika mambo ya trending. Ali akamfuata Diamond akamwandikia nini kama una kumbukumbu?
Nakumbuka akamwandikia party kidogo tu na interview kidogo.
Sasa nani kamuanza mwenzie? Aya, nani kamuanza mwenzie?
Lakini
Aliyesema anataka kutrend mpaka Januari nani?
Diamond lakini
Sasa walikaa kimya. Sasa
nakumbuka, lakini kwenye ile ule waraka ambao aliuandika ndugu yetu Diamond alikuwa anasema kabisa pale, hata kama mmelisiti lakini bado ameshindwa kuchukua namba moja, amewapita mpaka Zuchu.
of course
Kwa mpaka hapo Alikiba kaona kama kaguswa, ndio maana akaamua kujibu.
kaguswa ndio, kwa sababu yeye naye alimgusa mwenzie. Diamond kaongea mambo ya trending, walisikika hapo studio wanamsema Diamond, video ipo, mnaelewa vizuri.
Okay.
Diamond naye akajibu mashambulizi. Sasa kibaya ni nini?
Kwa hiyo kumbe kuna ushahidi.
Ushahidi upo.
Alikuwa Alikiba na nani?
Mtu sio chizi ya kurupu.
Na.
Alikuwa na Mario studio, wamesema kwamba hii nyimbo isipo hit sina nini nini, umeona? Kwa hiyo zile bra bra zilianzia hapo. Which sio mbaya, hawapigani, hawaumizani, hawatukaniani wazazi.
Okay.
Kitu kizuri.
Ila mimi kuna kitu ambacho nilikuwa najiuliza mara tatu. Kwenye huu waraka wa mwisho wa ndugu yetu ameandika nimekuzidi pesa, nimekuzidi kila kitu, lakini pia hata Bebes nimekuzidi, muulize Amina anazo taarifa zangu. Kwa nataka kutuambia kaka yetu kumbe alipitaka kwa shemeji yetu.
Ilikuwa zamani, ya zamani, mavi ya kale hayanuki.
Kwa hiyo ndugu yetu Alikiba anakula makombo.
Hakunaga mwanamke wa peke yako. Hakunaga peke yako. Kwa hiyo amemkuta na bikra. Yani which sio vizuri kumzungumzia Amina kwa sababu interviews zinadumu hizi. Alafu ana watoto wanakuwa. Amina mimi mshikaji wangu, nimeenda Mombasa, amenikarimu, kwa hiyo hayo mengine siyajui.
Ila kweli kaka yetu kapita.
Sijui.
Ah, bwana Juma, si umeniitikia sasa hivi hapa ndugu yangu?
Nilikuwa nachangamsha genge sijui.
Ah, sawa. Kaka Juma, yote 9, 10, 11, imekuwaje umekataa mtoto?
Mwanangu ni naye, nimemchukua.
Ah, unaye sasa hivi.
Ni naye.
Ilikuwaje sasa yule dada ukawa unamkana kule kwenye interview?
Ujana maji ya moto.
Kakaangu, mimi najua una watoto hawa wawili, wa kike mmoja, wa kiume mmoja. Na huyu kaongezeka watatu.
Wa kiume.
Kwa wa kiume sasa hivi tuna wawili.
Wawili, wa kike mmoja.
Jamani, naitwa shangazi eh? Alafu na watoto hawa watatu, wa kiume, wa kiume.
Ushazeeka.
Sasa lakini kaka Juma, ujana maji ya moto sawa? Unajua kabisa kwamba mimi hapa nilipita, ilikuwaje ukawa unamkana unasema oh, mimi huyu simjui katokea wapi?
Ni story ndefu ya kifamilia imekaa, siwezi kuizungumzia. Lakini mwanangu ameniachia mtoto, mtoto yupo kwa dada yangu, nishamsafirisha, kwa hiyo maisha mengine yanaendelea.
Kwa analelewa sasa hivi na upande wa baba.
Analelewa.
Ah, lakini at least hata mama umempa chochote kitu cha kumtoa kwa sababu kasema kalea mimba peke yake.
Sio sasa hivi, lakini namuandalia kwa sababu mimi wazazi wenzangu wote nimebahatika sasa hivi kuwapa ile asante kwa kile ambacho wamekifanya, kwa sababu nimetukanwa sana kiukweli, wameniheshimisha. Kwa hiyo mpaka kukubali kuzaa na bipolar kama mimi si jambo dogo. Asanteni sana, nawapenda sana, muwe na maisha mema na mahusiano mema. Kwa hiyo nitamfanyia kile ambacho nimejaliwa.
Okay. Sawa sawa. Mimi nilikuwa nategemea ungekuja naye labda kumuonyesha kwa haiwezekani.
Nimuonyeshe wapi?
Kwa maifi zake, mimi si wifi yake.
Wewe njoo nyumbani. Njoo muone mtoto nyumbani. Sio wifi, sasa hauna wifi, hauna nini. Njoo muone mtoto. Watoto wamejazana lundo. Mjomba wangu na shangazi kila siku anachukua watoto tu.
Lakini Kajuma, mi watu wameangalia ile wakasema hii mbona kama Mai anataka kumtia husna ndugu yake. Sawa, Juma anaga tabia za kukimbia watoto, imekuwaje hii kakimbia? Na Mai ndo aloleta ule mdada pale.
Alikuwa mjeuri mwanzoni.
Okay.
Labda tuseme sijui ni ule ujauzito ulikuwa unampelekea hivyo, alikuwa mjeuri sana. Sasa hivi naona kama ya.
Ameshuka. Okay.
Unajua alikuwa na ujeuri kwa sababu alikuwa anajiweza. Labda sasa hivi na nini imempiga. Maisha yamempiga. Kwa hiyo hivyo.
Sawa bwana. Mimi nakumbuka nimeingia Instagram leo. Na kitu ambacho nimekiona Instagram bwana, nimeona kaka kichambo cha watu. Kwanza tumwanzie ndugu yetu Diva. Tumeona dada yetu Dida Shaibu ameteremsha kichambo kikubwa. Mimi nikawa najiuliza nani huyu ambaye anaambiwa omba omba, nikakumbuka kumbe Diva. Kwa nini Dida amezungumza vile ikiwa yeye ni rafiki naweza nikasema, lakini pia ni mfanyakazi mwenzie. Kwa nini ameamua kuzungumza yote yale?
Nenda. Dida hajamtaja mtu. Dida unajua akishaonaga mic hivi anakuwa kama jini hivi fulani linampanda kichwani. Akitoka nje ya mic si muongeaji, hana maneno mengi. Kwa hiyo yeye hakumtaja mtu. Ile ni kama siasa. Siasa huwa siku zote hazimtajagi mtu. Kwa hiyo utakaje Dida anayetoka anakuja, mapolisi wanakuja mpaka getini ofisini.
Ala?
Anajua anasema watu ndo wake za watu. Kumbe wala maskini ya Mungu. Yeye anatoa burudani kwa watu wake wanaomsikiliza. Kwa hiyo kwa Dida sisi wa Mbeya tumenote kitu. Dida na Diva hawana ugomvi, ni wafanyakazi wa kampuni moja. Wangekuwa kuna ugomvi, kuna uongozi wangewasuluhisha, maisha mengine yangeendelea.
Okay, sawa. Tukitazama pia tunaona majibishano yalokuwepo. Diva alikuwa anasema mumewe hajaoa nje, lakini mwisho wa siku vitu vimekuja, ama naweza nikasema zile mambo ya ukweli kabisa, vithibitisho naweza nikasema vimekuja vinavyoonyesha kwamba kweli mwanaume ameoa na ana mke mwingine, na umeonyesha kabisa kuwa yuko kwa huyo mke mwingine. Tuanzie hapa. Unahisi kwa nini Diva anaendelea kusema kuwa mumewe hajaoa mtu mwingine ikiwa tayari mume ameoa?
Ni kweli mume ameoa, ana mke mwingine. Ana mke mwingine.
Jamani, ukiombea unataka vingi. Kakaangu hapa anataka vingi.
Yaani
Tumalizane kwanza. Ni kweli mume ameoa
ni kweli. Ameoa.
na anakaa Mbweni. Jirudi huko, anakaa Mbweni.
Anakaa Mbweni, mwanamke ana hela. Ana hela tena sana.
Ni kweli hiyo nyumba ndo ambayo Diva aliambiwa aende akakae akagoma?
Hilo sijafahamu. Mimi nachojua Abduli ni Muislamu. Na kama Muislamu amehalalishwa wake wanne. Kwa hiyo jambo la kawaida kwake.
Okay. Sasa ila nimeona Mange alichokiandika. Umekiona?
Kaandika nini?
Mange kaandika matusi kwako.
Kwa nani? Kwangu mie.
Ndio.
Ameandika nini?
Kasema umeiba content zake, umetumiwa na mtu mwingine, wewe sijui hivi na hivi, maneno kibao ya kweli.
Asitokwe na povu. Umbea ni wa kila mtu.
Kama yeye anatumia nguvu kulipa watu, sisi hatutumii nguvu kulipa watu. Mnaelewa vizuri? Umbea unatufuata, hatuununui umbea. Kwa hiyo hakuna umbea wa mtu. Tukisema umbea, watu hawajaanza leo wala jana. Umbea umeanza toka miaka ya nyuma huko. Usipojipanga nitakupanga. Sio kina Mati kiboko yao. Sio utaingia magazeti ya Ijumaa. Kwa hiyo wale wote tuwafanye nini? Walipishwe. Kwa hiyo yeye kaamua kuja na system ya kulipa. Kwa hiyo tusiingiliane mipaka. Yeye ana page yake na mimi na page yangu. Yeye anajua jinsi ya kuwafurahisha mashabiki wake na mimi nitafurahisha followers wangu. Asiniwekee kikomo. Enough.
Ila kaongea mengi. Kwani zile content kweli umezichukua kwake?
Hana content mimi ya kwenda kuchukua kwake. Hana. Ipi? Yeye ndio anaiba kwangu, mimi siwezi kuiba yeye kwake. Naiba nini yani?
Anasema ungekuwa unajua
Uzuri, nikwambie kitu uzuri. Mtu ambaye anamtumia, umwambie hapo hivyo. Wewe unakuja na umbea wako, unataka mimi ni posti, labda aliyetoa umbea shabiki yake na mimi shabiki wangu. Kanipa mimi nikampa na yeye. Yeye kwenye page yake kaposti labda huko kwenye app. Mimi nimeposti Instagram. Sasa mapovu ya nini?
Hapo sasa.
Yeye kaposti kule, mimi nimeposti huku. Kuna logo kwenye ile video, kuna logo imeandikwa Mange Kimambi hapo.
Hakuna.
Sasa amuuliza aliyempa umbea, aliyetoa hela, yeye katumia nguvu, mimi sijatumia nguvu, nimerelax. Umenifuata, yeye kaukimbiza. Vitu vili tofauti.
Sasa bana, nilikuwa na kakaangu kipenzi kabisa tulozaliwa tumbo moja, anaitwa Juma Lokole na tumezungumza naye, umemsikia katoa mtazamo wake kutokana na kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, lakini pia akazungumzia swala la mtoto. Mtoto yuko nyumbani bwana. Sasa hivi naitwa shangazi, alafu na watoto hao watatu. Thanks for your time.